Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua baada ya kuvamiwa akiwa kanisani ama akiwa kwenye ibada kule jijini Nairobi siku ya leo, ameelekea kule Murang'a County ambako jioni ya leo alikuwa anafanya ziara zake za kisiasa kuzungumza na wananchi na kuendelea kuwaandaa wananchi kabla ya mwezi wa 5 ambapo ndio anatarajiwa kutangaza chama chake rasmi cha kisiasa ambacho sasa atakuwa anagombania nacho kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Rigathi Gachagua sasa hivi inaonekana ndio kikwazo kwa serikali ya Kenya Kwanza na ndio unaona amekuwa akivamiwa mara kwa mara. Lakini nao wananchi kutoka pale Murang'a County siku ya leo wamempokelea vizuri, kumaanisha kwamba bado Rigathi Gachagua ndio anatambulikana kama kingpin wa Mlima Kenya. Rigathi Gachagua ndio kiongozi ambaye sasa hivi hahitaji kulipa umati wa watu ili uhudhurie mikutano zake. Rigathi Gachagua hahitaji kulipa mtu yoyote ili amshangilie ama amfurahie. Wananchi kutoka kule Mlima Kenya wao wenyewe wamempenda Rigathi Gachagua kwa sababu Rigathi Gachagua yeye anawaambia ukweli wa vile ambavyo mambo yalivyo. Rigathi Gachagua anasimama na kutetea wananchi. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kuona vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa vizuri siku ya leo kule Murang'a County na vile ambavyo ameendelea kuzungumza na wananchi kutoka kule Mlima Kenya. Lakini watazamaji, kabla sijawekea video, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kuwa ni chama ya watu ya Mlima Kenya, kwa sababu makosa tulifanya ni kwenda harusi na gari ya mwenyewe. Hau nĩ watu ahengeci twathire ũhiki na ngari ya mũndũ ũngĩ, twakinya rũĩ agĩtwĩra twĩke atĩa, tume nĩguo. No inyuĩ andũ a nyũmba itũ mũtikamake, gũtirĩ mbura ĩtakĩaga. Reke tũthondeke kĩama gitũ nĩgetha tũgĩthiĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ tũgakoragwo na njamba cia gũtũrũgamĩrĩra na cia gũthondeka maũndũ maitũ. Hau nĩ hega andũ a Maragwa? Nĩ andũ aigana maumĩte UDA marauga nĩ maumire UDA, nĩ maumire UDA, nĩ maumire? Nĩ inyuothe? Nĩ andũ aigana marauga metereire kĩama gitũ, kĩama gitũ, kĩama gitũ, kĩama gitũ, kĩama gitũ? Na nũĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto tondũ no tũkĩmũĩ nĩ agũthondeka twama tũngĩ twake oke atũhenie natuo. No wĩra witũ naguo tuona huirubarũ ya ngirini tũkamwĩra nĩ ya ngirini, tuona ya mburu tũkamwĩra nĩ ya kĩ, bora nĩ huruba tondũ nĩ tũmũĩ. Koguo inyuĩ mũtikamake, mwĩyũmĩrĩrie thabarĩ ĩno harĩa ĩkinyĩte nĩ ngũmuonia harĩa tũgũthiĩ na niĩ ndingĩmuonia ũru, na nĩ tũcarĩtie arata, tũgacaria Kalonzo tukanyitana, tugacaria Natembeya tukanyitana, tugacaria Matiang'i tukanyitana, tugacaria Junior Marwa tukanyitana. Tondu huyu jamaa alikuwa amepanga ile maneno alitupangia 207 ya 40 versus 1. Kwa hivyo ile kazi mimi nafanya ni kutafuta marafiki, tukue pamoja. Mnataka niendelee kutafuta marafiki? Niendelee kutafuta marafiki? Tuunganishe pamoja ndio tuweze kufanya mabadiliko. Tuchague serikali ambaye inajali maslahi ya Wakenya. Na mimi niliambia wabunge wetu wasikize ground. Nilifanya makosa? Nilifanya makosa? Niliwaambia wasikize nini? Teka hiyo huo. Sikiza wapi? Sikiza wapi? Aheshimiwa anyu mwamona moka amugeithia mukamwika atia? Nimwekaga ũguo? Mukamwĩra sikiza nini? Tenyite ũguo. Hau nĩ hega. Mũndũ athikĩrĩria na Wanjikũ nĩ mũkwenda thiĩ na mbere na kũnyitanĩra nyũmba itũ na nyũmba ĩno itũ tũtigetĩkĩre kũgayũkanio tondũ twagayũkanio nĩ twathi. Mwaka wa 1992 nĩguo Moi atwĩkire tũgĩgayũkana andũ a Kĩbakĩ na andũ a Matiba, Moi agĩtũiya gĩthingo. Rita rĩrĩ tũrenda andũ aitũ othe kuma Murang'a, Nyĩrĩ, Kiambu, Nyandarua, Kirinyaga, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Laikipia, Nakuru, Nairobi, tũcire gĩkĩ, tũcire gĩkĩ tondũ hinya witũ nĩ ũnyitanĩri witũ, ũrũmwe witũ nĩguo kĩ. Ndauga ũrũmwe witũ mũkauga hinya witũ, ũrũmwe witũ, ũrũmwe witũ. Ndauga hinya witũ mũkauga ũrũmwe witũ, hinya witũ.
Hinya witũ. Nĩ aigana marauga tũtikũgayũkanio, tũtikũgayũkanio, tũtikũgayũkanio? Nĩ ndoka haha na atongoria, na kwanza nianze na Gĩtungati kutoka Murang'a, seneta wetu Mheshimiwa Joe Nyutu.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo andũ a Maragwa. Nĩ mũkenete nĩ gũcererwo nĩ gĩtungati 001. Nĩ andũ aigana mendete Riggy G? Reke tuone. Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ mwĩre nĩageithio nĩ Joe Nyutu. Asante sana. Ngwenda njoe kanya gaka nyambe njokerie mũtongoria witũ ngatho, tondũ harĩa tuma gũthoma nake harĩa Kasarani anjĩra nĩ araigua kĩmici andũ a Maragwa. Nĩ mwakena nĩ gũkorwo mũtongoria na mwĩciragia.
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali imekuwa jioni ya leo kule Murang'a County, ambako Rigathi Gachagua alikuwa ameandamana na baadhi ya wale viongozi wengine ambao wanamsupport, viongozi ambao wamekuwa karibu na yeye, viongozi ambao wamekuwa wakisimama na yeye hata akipitia haya masaibu yote ya kuvamiwa, bado kuna viongozi ambao wako pamoja na Rigathi Gachagua na wanaamini ya kwamba huyu Rigathi Gachagua ndio ambaye anaweza kuja kuwaokoa watu wa Mlima Kenya kutokana na hii serikali mbaya ya William Samoei Ruto. Hapo jana William Samoei Ruto amekamilisha ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya, lakini bado hali sio mzuri, bado ground haijamkubali huyu William Samoei Ruto tena, na bado William Samoei Ruto akona kibarua kikubwa cha kuelekea pale Mlima Kenya mara nyingine na nyingine, ili aendelee kuwaandaa wananchi waendelee kumkubali na kumpigia kura ifikapo mwaka wa 2027. Katika hii ziara ya Mlima Kenya ambayo William Samoei Ruto alifanya kule Mount Kenya, ni ziara ambayo ilimgharimu pesa mingi sana, kwa sababu umati ulikuwa umelipwa kati ya shilingi 300 na shilingi 10,000. Kwa hivyo wale wote ambao walihudhuria zile mikutano za William Samoei Ruto ambazo ulikuwa unaona ni watu ambao walikuwa wamelipwa, na pia wengi wao kati ya hao wafuasi wake kuna wale maofisa wa usalama ambao walikuwa wamevalia nguo za kiraia. Kwa hivyo watazamaji, bado kuingia Mlima Kenya sio rahisi kwa William Samoei Ruto, na unaona Rigathi Gachagua yeye yuko free, yeye anakubalika bila kuonga mtu yoyote, bila kulipa umati, kwa sababu huyu Rigathi Gachagua ndio mwelekeo mzuri kwa watu wa Mlima Kenya kabla ya mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini naomba muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.